I think I'm concluding this table banking business today. Pengine ningependa kila mtu atuambie benefits ya table banking.
Wakati nilianza table banking sikuwa nawezewa sana, lakini sasa ninaweza. Nilikuwa nimeanza na kitu kama kachapati kwa barabara, lakini sasa naweza fungua hoteli niko nayo, naweza enda baharini nichukue samaki kwa haraka, siwezi nikasumbukana sana kutafuta samaki. Hata naona imenisaidia sana. Sasa mwaka nitaangalia nini nimesave, next year nitaona vile nitajipanga tena nitagrow.
Yes.
Mi ndio the newest kwa hii chama na nimeingia this year, early this year, but I really thank God for this chama because mi nafanya poultry farming na nikiingia niliweza kuchukua loan na nikaendelesha mradi wangu wa kuku na inaendelea vizuri sana. So far the chama is good and I really appreciate it because najua nitaendelea nayo na nitaenda mbali. So nashukuru sana na siwezi acha.
Kama Karo vile amejoin na anafanya mambo ya poultry, for a new member kuwa join, kuna condition ama mikakati gani imewekwa ili aweze kukaa, manake mmejipanga hivi?
Tumeweka pesa nyingi sana kuingia hapa.
Kama ngapi? Unaweza niambia ama hata mtu akikuja itabidi ame.
Hapa sahii kama huyo ni mgeni anaingia na 40,000.
Hey!
Ni kweli.
Hey. Mmejipanga.
Na natoa kwa baada ya mwezi ngapi?
Ndio.
The reason being, watu wamesikia Kefiedo wameleta pesa. So wameleta pesa kwa Lingnik me. So they think wakikuja pia wao watapewa pesa. So they have to set a limit for whoever is coming in, anaweza lipa. Akishindwa.
Akawa.
Siku ya leo, Steve, ni siku muhimu kwa sisi wote, watu wa Lingni Okmi, kwa sababu tumeshaenda the whole year tukiweka akiba mdogo mdogo, tunachukua na tunaregesha na tunaeka.
Watu ya Siaya. Lingni. Yeah.
Na usishangae ukifikiria hizi ni bahasha, hizi monio pesa.
Sasa hii ni ya kupeleka wapi?
Hii pesa ni ya kila mwanamke mwenye yako hapa, ha?
Oh.
Pesa yake yenye aliweka na interest, ha? Kapesa na kamshahara juu. Sasa mi nakupatia hizi bahasha.
Yeah.
Nisalimie
Oh.
siku ya leo.
Na hizi haziko kwa bahasha nipite nazo hizi.
Hizo usipite nazo, hizo bado ni zetu.
Oh. Oh, kuuliza tu.
Haya, asanti sana.
Yeah. Yes.
Sasa kabidhi hao wanawake hizi bahasha.
Yes.
Nikwambie leo wamama watalala wamefurahi.
Kabisa. Wapi makofi ya secretary bana?
Asante sana,
Majamaa, niliwaambia watu wa Kanairo hapo Nairobi hamna pesa. Pesa iko mashinani. Hizi bahasha ni mzito, wacha tu. Watu si wamechangamka hapa na mabahasha.
si ndio?
Nimesikia zingine ni mnono, zingine ni kidogo.
Yes, hiyo inalingana na vile umeweka.
Ehe.
Weka mingi, pata mingi. Weka kidogo, utapata kidogo.
Oh.
Lakini nahimiza wanawake wenzangu, ha? Wafanye table banking. Table banking inasaidia, inainua. Si umeona venye umetupatia bahasha pale?
Bana, nimewapatia.
Mwenye amepata pesa nyingi 120,000.
One.
120,000. Mwenye amepata pesa kidogo ni 5,000. Hiyo ni pesa kidogo hapo, 5,000.
Kidogo ni hapo.
So wanawake, table banking inasaidia sana. Tufanye table banking.
So to every person, mmejionea. Tulianza tukasikia vile walianza table banking. Discipline is the in thing. Kama you have an idea, somebody has a shilling, you have a neighbor who has 2 shillings. Meet, you start something, you grow together to being people with happy smiles. Mwaka ikianza, mwaka ikiisha. Hawa wamegawana pesa, wanaingia kwa nyumba wakiongea kizungu. Wazee, mtaona moto. So what are you doing seated? Unangoja na haujui. So do this. Table banking is the in thing. I am inspired to understand that table banking can bring people together and resources together. Mimi kama Steve wa Chamaa Show, nimelearn kitu. What about you?
As we always say on the Chamaa Show, let's save for better days. And today, mimi ni mtalii.
I am having the time of my life, na hata wewe naona umejipanga by making time for this show to kuinspire, to kupatia matips vile kusave, ndo pia wewe next time tukue na wewe hapa, si ndio? You're actually just in time to watch a very interesting conversation nimekuwa nikihave with this lady. She's called Vivian na anacheza a key role in terms of tourism, but nitamwacha aseme mwenyewe hata as she introduces herself.
But then you know we are in Kisumu Dala. Kiswahili sio mdomo changu.
Hey! Ehe.
But let me tell you something. When you are in Europe, you see a lot of things. Right now we are in the middle of Lake Victoria, enjoying a fantastic time.
Lake Victoria. Kuna faida gani? Tuseme sasa kama mimi napenda kutravel. Kwa nini mimi nishikane na watu wengi ndio tukuja tu travel pamoja? What is the benefit ya kukuja kama chama as opposed kukuja peke yangu?
Discounts.
Discounts, ehe.
Discount. Unaposafiri na watu wengi, unapata discount kwa travel kuliko kusafiri watu wawili ama watu watatu. Mkiwa watu wa 10 kwenye chama, tukienda hata kusema kuchukua ndege, kubook flight yenu mje fasi fulani, unapolipishwa hiyo bei unalipishwa ni tofauti na watu wawili wamesafiri kando kando, 10 people in separate ways. That is number one. Number two, umejua hapo umepata saving, kabla sijaenda mbali, hapo umepata saving kwa hiyo discount. Uzuri pia unapata team building, mnakuwa na bond kati yenu kama watu wenye wanaishi pamoja, mnafanya kukuza pamoja, mnakuja kujuana, sababu kwa kweli watu wengi wanapenda kuwa kwenye chama, lakini wakati mwingine unakuwa na hisia tofauti tofauti kujiunga na kikundi ambacho haukielewi vizuri. Wakati umepatana na watu kwenye trip kama hii, kama wenzako mnachanga nao pamoja, unakuja kujuana, mnakuja kuelewana kwa kiwango tofauti kuliko mtu mwingine ako mali fulani, wewe uko mali fulani, ni ile pesa tu inawaleta pamoja. Hiyo ni uzuri wa chama. Wa chama na travel kwenye chama. Ya tatu, wakati unasafiri, nyinyi kama chama mnaona vitu vingine ambavyo penye mpo labda hazipo, si ndio? Hiyo inawafundisha nini? Mnapata mafunzo vya vitu vyenye mnaweza fanya kama chama kuimprove nyinyi wenyewe
All right. Na vile umesema kuna wale tulikuwa tunasema vile chama wanaweza kuja pamoja kama ni kutravel. But najua pia kuna wanachama wengine saizi wana watch na wanaona, since umesema tourism is such a big booming business, eh? Hawa kama chama wanaweza kuja pamoja wafanye nini with regards to tourism? So wanawake maybe wenye wako kwa groups huku wameshikanaje kusaidiana na tourism? Ina benefit aje when it comes specifically kwa
kwa tourism.
Yes.
Tourism is large. Kwanza kabisa tutaenda kula samaki kule chini.
Yes.
Cha muhimu cha kwanza, tourism can create alternative incomes for so many people. Wakati umekuja kuzuru Kisumu, kitu cha kwanza watu wanakuuliza ukija Kisumu, tutapata wapi samaki? Samaki iko wapi? Dunga Beach. Utapigia vivyo uambie mimi nataka samaki Dunga Beach. Of course kuna watu 20 wanauza samaki Dunga Beach. Lakini nitakuuliza, hii samaki unataka samaki wa kupakwa, unataka samaki aina gani, ile fry, ile nini? Ndio mimi mwenyewe nikuelezee, tusiende huku kwa samaki. Ukitaka samaki wa kupakwa tuende huku. Ukitaka ile dry fry tuende huku. Kila mtu anapata option ya vitu tofauti tofauti.
Aya basi, aya sasa tumeweza kuelewa there are so many opportunities zenye zinakuja with utalii na pia kushikana.
Yes.
Tumeona not only do you get an income, pia unaweza kuajiri watu wengine. Yani tuna community build, kila mtu anaweza kupata kazi. Kwa sasa mimi sasa nimeanza kujienjoy, but the show goes on.
So my people, hii ni Kisumu City. Ni samaki asubuhi kizungu, lunch samaki kizungu, jioni samaki samaki English. Hapa ni kutesa.
Ni kujienjoy kweli kweli, but kitu yenye nafurahia ni matters tunatesa, tuna have fun, pia kuna so much enye tuna learn. Wacha mimi nikushow by the stories za table banking kwanza. Saizi mimi ni chopi, naelewa hizo vitu, najua advantages zake. Kwanza unapata loan kiurahisi sana, kwa unajua sasa hizi si ati unashughulika sijui msee akisign ungoje approval nini nini nini. Msee kwanza mwenye ni guarantor ni beshte yako, juu mko group moja.
Alafu interest rates ziko low, si kama hizi mastori zingine za Shylock. Hey, kwanza wewe ni my first target. Si tuanzishe ka savings group pamoja. Breakfast fish, lunch fish, supper fish. Tunaweza save enough money for that. Nimeshauriwa it's very possible na tunakuja hapa tunajibamba vibaya sana.
Hautakula savings ya chama kama
We relax. Nimeona advantage yake.
hakuna msikie tunawaogopa.
Tunaweza, unajua saizi tuko January. So for even you mwenye una watch nyumbani, January is the best time ya kuanza savings zako kwa sababu uko na the whole year, uko na plans zenye unasema by the end of this year nikuwe nimeaccomplish nini. A savings group itakusaidia na hiyo. So just start saving now, mwanzishe savings group na marafiki zako.
Umesema tunarudi kwa December. Tusave, tusave, tusave. Na si ukule samaki.
Na bado I'm still saying, if you have any questions, uko na maswali yoyote kuhusu kusave, kuhusu table banking, kuhusu sijui nini, we are the people. 22845 ndivyo unaweza kutufikia. Hiyo ni namba yetu ya SMS. Remember to start with the word chama.
Wow. This is Kisumu. We are not stopping this. Kwa hivyo jibambe, enjoy our Chama show. Call me Steve and take care of yourself.
If you would like us to cover your chama or group, reach out to us on 0790 311 933 or send an email to chamashow@samshidigital.co.ke.